Hello, mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
You look so beautiful.
Thank you.
What is with the white labda?
Hamna watu, unajua ni upendo.
Sasa tunajua kwamba you are the owner of The Last Minute. Like kwa nini uliamua kuita The Last Minute?
Ai, na historia kidogo. Yaani mara nyingi vitu vyetu tunapenda kuvifanya last minute. Kwa hiyo tukajikuta tu tumelitumia hilo jina.
Last Minute imekuwa ikifanya kazi and has been removed kwa muda sasa, lakini kwa nini umeamua kuilaunch officially leo?
Hapana, sijailaunch leo. Mbona nimeilaunch muda mrefu sana. Au maybe kwenye event kama hizi, hii ni mara ya kwanza.
And kwa nini iwe mara ya kwanza? Labda what's so special in this event that ikakuimpress and you felt like what you're passionate about should appear?
Ni kwa sababu event ni kubwa sana, wasanii wanao perform ni wakubwa na ni wasanii ambao wanajua sana. Kwa hiyo nikaona kwa huduma zetu sisi zilivyo, tunafaa kuwa hapa.
Kwa mtu labda kwa mfano ambaye hajui The Last Minute ilipo na The Last Minute ina unique gani, unaweza ukaexplainije The Last Minute?
Yeah, Last Minute ni lounge na club inapatikana Sinza Mori, na tunatoa huduma ya vyakula, vinywaji, soft drinks na beer. Yeah, hivyo.
Wewe ni mwigizaji, tunaweza tukapata waigizaji kwenye The Last Minute labda kama entertainment and stuff,
Of course kama wote yani.
au sio? Apart from The Last Minute uigizaji, what else do you do? Labda kama Watanzania they wanted to know, like your fans wakitaka kujua like Uwoya ni nani, anafanya nini katika jamii.
Na biashara tu nyingine nazifanya. Na sasa hivi nataka na kope zangu ambazo nadhani inshallah soon nitazizindua. Nishazi introduce kwa watu na wameshaziona. Kwa hiyo soon zitakuwa sokoni. Kwa hiyo mi ni mfanyabiashara.
Na wewe ukiwa kama mwigizaji, tumeona waigizaji wengi they put a lot of effort kwenye hii project mpya iliyokuja ya Twende Tukatalii. Like wewe kama wewe unahisi kuna which uniqueness zinatakiwa iwekwe ili tubadilishe tourism industry iwe ya kipekee yake, for instance?
Vitu vingi, mfano kama kwa upande wa wasanii nadhani hatuna huo utamaduni wa kwenda kutalii kwenye mbuga zetu za wanyama au vituo vyetu. Ni wageni ndo wanakuja na wanafanya hivyo. Tumekuwa sisi utamaduni huo hatuna. Na nadhani ni kwa sababu watu hawakuona umuhimu labda, au maybe walihisi kama ni kitu ambacho ni gharama sana kwenda kufanya. Kumbe ni kitu tu ambacho kinawezekana kwenda kuenjoy labda na familia and all that. Kwa hiyo sisi kama wasanii tunataka kuhamasisha kwamba watu wafanye utalii wa ndani, then wageni waje baadaye.
Eti sasa tell us about tonight, umeionaje usiku wa leo? Like what looks impressive sana, kipi inaonekana tofauti na events zingine ambazo umeshawahi kuattend ambayo they of the likes? Just tupe description yako, umeionaje siku hii ya leo wewe ukiwa sehemu kuu ya hii event?
Siku ya leo ni ya tofauti, kwanza ni ya kipekee sana kwa sababu watu wanapata huduma bora kabisa kutoka Last Minute.
Kama mimi hapo na kazia.
Yeah, alafu mi mwenyewe siku ya leo nahudumia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo na wasanii pia wanao perform ni wasanii ambao wanajua sana yani wenyewe. Kwa hiyo ni usiku fulani hivi amazing, na watu wenyewe waliokuja pia ni watu fulani.
Yeah, why you have been so different? Like vitu vingi vinatokea, a lot of people say a lot of words like you, about you, lakini umekuwa silent. Ni yule mtu ambayo you shut and continue. Hii vitu watu wanavyosema kuhusu wewe havikugusi in any ways.
Unajua kwenye maisha kuna vitu vingi sana. Sasa ukiwa unasikiliza kila mluzi unaopigwa, unachelewesha kufanya mambo yako. Kwa hiyo ni vyema kama havina umuhimu na havina maana na kwenye maisha yako, yani una bullshit tunaendelea kwa sababu yeah.
Now say one of the words ambazo nahisi unaweza ambia clients wako ama fans wako yoyote kwenye uigizaji or any other business ambao wanafanya ikiwemo The Last Minute, ili wajue kwamba you are there for them. Any impressive words unaweza waambia?
Sorry?
Like say any impressive word unaweza kuambia your clients in any business unafanya ama fans wako kwenye sekta yako ya uigizaji, anything ambao unatakiwa wajue ambao unahisi hawajajua, lakini this is the time you can speak to them.
Amna sana, ni hivyo hivyo tu kwamba kutoa apart from uigizaji ni mfanyabiashara kama hivyo, najishughulisha na vitu mbalimbali. Kwa hiyo yeah, na zaidi nahitaji sana support yao kwenye kila kitu, na nashukuru na mashabiki wangu ni watu ambao ni waelewa sana. Kwa hiyo hata wakiona na wenyewe vitu ambavyo haviwafurahishi, na wenyewe wanaona tu hii haiwezi, wewe Uswahilini haiwezekani. Kwa hiyo hivyo.
Hizo swali la kizuri. Mtu gani amekuimpress leo usiku and you're like, wow. Mpe credit zake basi.
Kwa leo
There must be that one person, jamani.
Wengi sana. Hai, wengi.
Aya, basi nakupa nafasi mbili tu wa recognize au kati yao wengi, there must be best two.
Kiukweli usiku wa leo nimevutiwa sana na Lulu. Yeah. Na pia nimevutiwa sana na let's say Hamisa.
Wow, mimi sijui kama mmesikia ila mimi nimesikia very perfectly. Ama nirudie. This is Uwoya and this is the last minute. Stay tuned tuwe wote and don't forget vitu vyetu tunafanya perfectly lakini at the last minute. This is The Minute TV. Asante.